Hamadi Shanti Hamadi. Kwa hivyo hili ni suala la mbunge wetu alikuja nalo, lakini alikuja kwa heshima kubwa kwamba kukionea hichi kijiji kwamba nacho kilikuwa hali mbaya.
Unajua hii kitu
Kwa hivyo mbunge wetu tunashukuru sana Mzee Hamadi gani yule tunamuita Mzee Hamadi Chande. Kwa hivyo asante kwa hili atutufanyia, na sisi Mwenyezi Mungu atanijalia zaidi na zaidi. Na mengineyo tunasema miaka 5 inayoendelea tena tunatarajia pamoja na viongozi wetu akiwemo Mama Samia na kiongozi wetu Mzee Mwinyi. Kwa hivyo asante sana, tuko pamoja.
Mbunge wetu wa jimbo la Kojani kutupatia huduma hii ya maji. Tunaomba pia tusimarishiwe majumbani. Hii ni shida kwa kweli kidogo.
Na wewe una maoni gani wewe?
Na mshukuru mbunge yule Chande.
Anza.
Kwa jina naitwa Halima Hamad Othman, mkazi wa kijiji cha Kinyikani, shehia ya Kinyikani. Tulikuwa tuna changamoto kubwa kupitia haya maji. Lakini miezi miwili ya mbele sasa hivi mwaka huu 2025 tuna changamoto mzuri sana, furaha kubwa sana kupata maji kama hivi yanayotiririka kuchota, tunatumia kwa niaba ya maslahi yetu majumbani, kufua, kupikia, pia tunatumia kwa kunywa. Jimbo la shehia ya Kinyikani, jimbo la Kojani, pia ni mbunge wetu tunampa furaha kubwa kupitia shehia, wananchi, wanakijiji kwa furaha ya maji. Na yeye pia mwenyewe anashuhudia, na yeye pia mko hapa mnashuhudia kama tunavyotumia maji yetu tunavyomwagika tiririka.
Mungu na Mtume na mbunge wetu, tulikuwa tuna shida kubwa ya maji, lakini kwa hivyo tukaomba msaada kwake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kantujalia tunapata maji. Kwa hiyo twamtakia dua Mwenyezi Mungu amjalie kheri inshallah na mafanikio mema, apate kutupa tena msaada inshallah. Maana kutokana na hali zetu tushakuwa wazee na ubovu. Ndio namtakia dua Mwenyezi Mungu amjalie kheri inshallah na mafanikio mema. Saizi tushapata maji alhamdulillah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, naye pia kantakia kheri apate mafanikio mema na inshallah zaidishie na kheri kwa sote inshallah.
Kwa jina naitwa Hamadi Osman Hamadi, ni mwanajamii wa kijiji cha hapa Gasi, ambaye pia ni mwenyekiti wa wadi ya Mchanga Mdogo. Kwa kweli tulikuwa na changamoto, shida kubwa sana ya maji ilikuwa haipungui miaka 4 nyuma, lakini ombi hili tukalipeleka kwa mheshimiwa na akakiona kilio chetu, kwa kweli akatusaidia. Tumefarijika sana na maji. Maji tunapata masaa 24, hakuna tatizo lolote kuhusu maji. Maji tunayo mazuri tu ya kutosha, tunatumia sisi wenyewe kwa mifugo yetu wanakunywa maji hapa hapa, na wanaoendelea na ujenzi maji wanatumia hapa hapa. Kwa kweli tumefaidika sana, tunashukuru sana mheshimiwa kwa juhudi zake, kilio chetu alichokiona na akaweza kutupatia faraja kama hii. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Mwenyezi Mungu amjalie, ampe maisha marefu, ampe uongozi bora na ape imani zaidi kwa kutujengea sisi jambo lolote analoona linatufaa na baadhi ya wenzetu pia na
Asante.
Langu Fatuma Shanti Hamadi, ni mkazi wa Gasi na naishi Gasi.
Labda Bi Fatma, kabla ya hapa mlikuwa mnapata maji sehemu gani? Mnapata usumbufu gani?
Kabla ya hapa tulikuwa na usumbufu wa maji kiasi ya miaka 2 au na zaidi 4. Haya, tukenda tukichukua maji kina mabondeni huko, mabondeni sehemu hii ya huku, na kufua, tukenda tukifua mitoni.
Lakini sasa
Sasa tunafua huko huko mitoni, lakini tunachukua maji hapa tukipeleka nyumbani.